143 walimu wa shule za upili na msingi katika kaunti sita za Pwani wamekamilisha mafunzo ya siku 6 yaliyoandaliwa katika shule ya upili ya wasichana ya Mama Ngina katika kaunti ya Mombasa. Kulingana na katibu msimamizi katika Wizara ya Michezo na Masuala ya Vijana, Evans Achoki, mafunzo hayo yameandaliwa kwa ushirikiano na Kenya Academy of Sports, Wizara ya Michezo, Wizara ya Elimu na Idara ya Michezo katika shule za upili na msingi nchini. Achoki amesema mafunzo hayo yanalenga kuwawezesha walimu hao kugundua talanta miongoni mwa wanafunzi na kuziendeleza ili kuinua viwango vya michezo mbalimbali nchini.
We had 143 games or sports teachers who have undergone a 6-day training. We had 6 disciplines that we were training the sports teachers on. That is football, volleyball, netball, basketball, and swimming. And after the 6 days, we are giving them a certificate of basic coaching skills. This certificate certifies them as coaches. We believe as the State Department of Sports that these teachers will go back to their respective schools to identify and nurture talents.
Wakati huo huo, Achoki amesema katika awamu hii wamezingatia michezo sita na kuongeza kwamba wataandaa mafunzo mengine katika likizo ijayo ambayo itazingatia michezo ambayo haikufanyika wakati huu.
We are saying that no sport should be left behind. That is why we have 6 disciplines this time. The next course, which will be during the next holidays that we will conduct in this region, will also include other sports that we have not had this time round. And so this training has teachers from all the 6 counties in the Coast region.
Kwa upande wao, wakufunzi wakuu wakiongozwa na Tohir Muhidin wameomba kuongezewa muda katika mafunzo hayo ili kupata fursa ya kujifunza mengi zaidi.
How programs are arranged in the education sector, you only find that even this is the only time that you can utilize to have such a training. I want to say thank you for coming, for even forfeiting your midterm obligations that you are to do to come for the training.
From class and told them that what we witnessed is a miracle in coaching courses, because they did something which even those guys staying in classes for 4 weeks cannot do. And my class did.
Ali Vincent, Benvin TV.